Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Mkuranga katika baraza la kikao cha madiwani wa halmashauri hiyo kujadili utekelezaji wa shughuli za maendeleo. Madiwani wameelezea namna serikali ilivyopiga hatua tofauti na miaka ya nyuma katika kipindi cha miaka 5. Na hapa diwani wa kata ya Tengelea Shabani Manda na Hassan Dunda, diwani ya kata ya Mkamba, wanasema.
Hivi tunavyozungumza mwezi wa sita tarehe 30 mwezi wa sita mwaka huu tunategemea kuzindua zahanati 8 kwenye halmashauri yetu ya Mkuranga. Zahanati hizo ni kama ifuatavyo. Moja ni zahanati ya Koma iliyoko kwenye kata ya Chiju, iko zahanati ya Nganye kwenye kata ya Magawa, iko zahanati ya Nyatanga iko kwenye kata ya Panzuo, zahanati ya Fuluti kata ya Shikweni, Kimanzichana kata ya Kimanzichana, Mwalusembe kata ya Mwalusembe, Tengelea kata ya Tengelea na Mwandege ambayo iko kwenye kata ya Mwandege. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni hatua kubwa sana kuzindua zahanati tena kwa majengo ambayo tunajenga sisi ya Mkuranga ni majengo makubwa sana. Zahanati yetu sisi kwa wenzetu tunaweza kusema kama ni zahanati 3 ama 4 kwa moja. Kwa hiyo ni hatua kubwa ambayo tumeifikia kwenye jambo hili. Lakini
Pongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mbunge wetu Abdalla Hamisi Ulega. Kusema kweli, aliyesema Mheshimiwa Manda ni maneno ya msingi kabisa. Bahati nzuri mimi ni diwani wa kipindi hichi sasa cha pili namaliza. Kuna mambo ambayo yalikuwa sisi hapa kwetu yalikuwa kama vile kwenye dunia hii sisi kama tuko kisiwani. Na kweli walitokea wabunge, lakini tulishindwa kupata x-ray kwenye wilaya hii kwa miaka yote ya wilaya yetu hii. Kwa sababu kama hujapongeza hili basi utakuwa wewe kama shetani vile. Maana shetani hapongezi kitu chochote. Lakini kwenye wilaya yetu hii kuna vituo vya afya hivi viwili vilikuwa vituo vya afya kama gofu.
Juma Abedi ni mwenyekiti wa halmashauri hiyo, pia amesema namna sekta mbalimbali katika wilaya hiyo ilivyotekeleza miradi na kuendelea kuwaomba wananchi kutoa ushirikiano katika kuleta maendeleo wilayani humo.
Lakini miradi tumetekeleza 90%, na ndio maana hakuna diwani yote analalamika Mkuranga kwamba hakupata miradi. Tumepeleka mashule, umesikia hapa tumejenga shule zaidi ya 100, tumejenga zahanati tunafungua zaidi ya 8 ambapo hazikuwepo zote hizo. Tumejenga sekondari, tumejenga vituo vya afya tena kingine hapa kata ya Vikindu. Kwa hiyo vitu vyote havikuwepo. Kwa hiyo sasa hivi vitu hivyo vyote maana yake vinaonekana. Hata sisi leo kama tunasema turudi leo tuanze kufanya uchaguzi, maana yake hakuna mtu atakayeshindwa. Atashindwa Bakari, lakini ataingia Mwajuma wa CCM, haingii tena diwani wa upinzani. Kwa hiyo Mkuranga tumefanya kazi kubwa sana.
Filibeto Sanga ni mkuu wa wilaya Mkuranga, ameomba viongozi hao kuendelea kushirikiana katika shughuli za maendeleo mpaka hapo kanuni na taratibu za kufika ukomo wa uongozi wao, huku akiwaomba watendaji wa vijiji na kata kuwahudumia wananchi sanjari na kujilinda na ugonjwa wa korona.
Na hata hiki kikao hiki, maana hiki kikao hiki tungesema tunaogopa korona, haya tuliyoyajadili hapa leo hii yasingekuwa yamesema. Naeleweka mwenyekiti? Kwa hiyo kwa sababu hivi vikao vinafanyika katika ngazi za wilaya tukiwa na tahadhari zote, hivyo hata huko kwenye ngazi za kata nendeni mkakae, waambieni wananchi haya mlioyafanya, haya tuliyozungumza hapa, wafikishieni huko wajue ni yapi yamefanywa na serikali yetu. Tahadhari mlizochukua hapa, hata kwenye vikao hivyo huko, nendeni mkachukue hivyo hivyo. Hata kwenye ngazi za vijiji, halmashauri za serikali za vijiji, si vibaya ili mambo yasisimame pale kijijini, hata wakienda wakakaa kwenye mti, kama hawana ukumbi mkubwa wa kutosha wa kukaa kila mmoja mita moja moja, wakakae kwenye mti mita moja moja, lakini wajadili shughuli za maendeleo ya wananchi ziendelee kufanyika. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, hapa tumefanya, lakini kule kwenye vijiji isigeuke ikawa tunashindwa kufanya vikao kwa sababu ya ugonjwa wa korona. Hapana. Ndio maana bunge linaendelea, ndio maana baraza hili linaendelea, vivyo hivyo hata ninyi kwenye mabaraza ya kata yakaendelee, vivyo hivyo kwenye vikao vya vijiji vikaendelee, ili shughuli za kuwaletea maendeleo wananchi ziweze kuendelea.